Wajumbe wa Bodi na Kamati za Usimamizi wa Vituo vya Afya Halmashauri ya Mji wa Handeni mkoani Tanga kutoka vituo viwili vya afya, zahanati 11 pamoja na hospitali ya wilaya wamepatiwa mafunzo ya namna ya kusimamia majukumu yao ili kuimarisha utendaji kazi wao. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo, Gerard Kauki, alifungua mafunzo hayo.
Mkurugenzi ya Halmashauri ya Mji Handeni. Nimefika hapa kwa ajili ya kufungua mafunzo ya kamati na bodi za afya, kwa maana mafunzo haya ni muhimu sana kwa watumishi wetu wanaofanya kazi ya kutoa huduma za afya katika vituo vya afya na katika zahanati. Pia katika halmashauri yetu tuna zahanati 4 ni mpya ambazo kamati zake bado hazijapata mafunzo, na mafunzo haya yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yatawasaidia sana watumishi wetu katika kutoa huduma bora na kujitambua kwamba wao ndio wasimamizi na wawakilishi wa wananchi katika masuala yote ya vituo vya afya na zahanati pamoja na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo binafsi nimeshukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kufika hapa kuja kutoa haya mafunzo ambayo yatawasaidia sana watumishi wetu wa halmashauri ya mji Handeni.
Profesa Steven Maluka anasema kwamba lengo la Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kutoa mafunzo hayo ni kuimarisha utendaji kazi wa wajumbe wa bodi pamoja na kamati hizo, akisema kwamba hayo yanajiri baada ya utafiti kufanyika na kubaini kwamba wajumbe hawafahamu majukumu yao, huku jamii kutozifahamu kazi za kamati na wajumbe wa bodi.
Profesa Steven Oswald Maluka, mimi ni lecturer au profesa mshiriki kutoka Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunaendesha mafunzo kwa ajili ya kuwajengea wajumbe wa kamati ya usimamizi ya bodi ya halmashauri ya mji wa Handeni, lakini pia na kamati za usimamizi wa vituo vya kutolea huduma kwa maana ya hospitali ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Handeni, vituo vya afya viwili na zahanati 11. Mafunzo haya yalikuja kufuatia utafiti ambao tulikuwa tumeufanya kwenye halmashauri ya mji wa Handeni na halmashauri ya wilaya ya Mbarali kuangalia utendaji kazi wa kamati za usimamizi wa vituo vya afya na bodi ya afya halmashauri. Katika utafiti ule tulibaini kwamba kamati hizi ziko na kama unavyofahamu zilianza kufanya kazi kuanzia mwaka 2001 baada ya serikali kupitia Wizara ya Afya kutoa mwongozo wa namna ya kuunda hizo kamati na bodi. Lakini tulibaini kwamba kamati hizi pamoja na kwamba ziko zinafanya kazi, lakini zilikuwa na changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinapelekea utendaji kazi wao kuwa sio mzuri. Na changamoto hasa kubwa ambayo tuliibaini ni kukosa uelewa kwa wajumbe wenyewe, hasa wale wajumbe wanaochaguliwa kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo wengi ilionekana kwamba hawafahamu majukumu yao na kwa nini wamechaguliwa na wanatakiwa wahusiane vipi na jamii na wahusiane vipi na vituo vya afya katika dhana nzima ya kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo baada ya kuwasilisha matokeo haya, kukawa na maombi kutoka kwenye wajumbe wa kamati pamoja pia na halmashauri kwamba tuweze kuandaa mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Kwa hiyo sisi kama watafiti kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri, hasa ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni, kwa pamoja tukashirikiana kuandaa mafunzo haya ambayo yamefanyika leo tarehe 22, na mafunzo haya yamehusisha wajumbe kutoka kwenye kamati zote kwa maana ya zahanati zote 11, vituo vyote vya afya viwili, hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni na wajumbe wa bodi ya usimamizi wa hospitali ya wilaya, usimamizi wa wilaya. Takriban ya wajumbe 140 wamehudhuria mafunzo haya. Na mafunzo haya yamelenga katika maeneo mbalimbali.
Kwanza, eneo la kwanza kabisa ni lile la kujua majukumu yao, kazi na majukumu yao, kwa nini kamati hizi ziliundwa, zifanye kazi gani. Kwa hiyo tumewapitisha katika kujua kwa kina kabisa kazi na majukumu yao, lakini tumewapitisha pia kwenye mada inayohusu namna ya kuandaa mipango na bajeti katika vituo vyao kwa kuzingatia miongozo ile ambayo Wizara ya Afya imetoa kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini tumewapitisha pia kwenye mada ya uongozi na utawala bora, ni namna gani watatumia zana nzima ya utawala bora katika kutekeleza majukumu yao. Lakini mada nyingine pia tumewapitisha kuhusiana na namna wanavyotakiwa kuhusiana na wadau mbalimbali katika halmashauri, kwa maana kwamba namna gani bodi na kamati zinavyotakiwa kuhusiana na halmashauri, namna gani bodi na kamati zinavyotakiwa kuhusiana na jamii ambayo ndio iliyowachagua, ambayo ndio wanawakilisha, lakini pia ni namna gani hizi kamati na bodi zinatakiwa kuhusiana na wadau wengine wanaojihusisha katika sekta ya afya pamoja na mashirika yasiyo binafsi, lakini pia hata mashirika yale yanayotoa huduma zisizo za faida. Lakini pia mafunzo haya pia yalilenga kuwapitisha kujua ni namna gani wanatakiwa kutoa taarifa, kwa maana ya kwamba wanatakiwa kukusanya maoni kutoka kwenye jamii kuhusiana na changamoto mbalimbali na mapendekezo mbalimbali ya uboreshaji wa huduma za afya, lakini pia namna gani kamati zinatakiwa kutoa mrejesho kwenye jamii hasa baada ya kuwa wameshughulikia changamoto mbalimbali na kero mbalimbali zinazohusiana na utoaji wa huduma za afya.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Christina Mwakangale, Nipashe Digital.